Kinywa chako rasmi uweze kumtambulisha kwetu huyu mheshimiwa ambaye umeambatana naye. Karibu sana.
Wapendwa katika Kristo, napenda kuwakaribisha tena na tena na tena, mjisikie mko nyumbani, japokuwa sio nyumbani hapa. Sijui nianzie wapi, ila naanzia tu hapa hapa. Naomba kumtambulisha rafiki yangu, mpendwa wangu, nimezoea kumuita baby. Nampenda na mheshimu, anaitwa Mlaki Abdalla Msheri.
Nikilala kwa masikio bado inanijia, bado naisikia.
Asante sana. Mheshimiwa, tumekusubiri kwa muda mrefu, tunatambua leo sio siku yako ya kuzungumza, lakini huenda ukawa una neno kwa mkeo mtarajiwa. Naomba nikukaribishe wala utusalimie. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tumshukuru Mungu sana, maana bila Mungu sisi tusingeweza kufanikisha chochote. Ametukutanisha hapa jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wake na wala sio nguvu zetu wenyewe. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mke wangu mtarajiwa Furaha, nawakaribisha sana tu enjoy pamoja tukimshukuru Mungu. Sina mengi ya kumwambia. Uwepo wangu hapa ni ishara tosha kumaanisha kwamba nampenda sana, na nawaahidi mbele yenu nitampenda siku zote za maisha yangu, nitamlisha, nitamvisha, ataenjoy. Baada ya kusema hayo, nakaribisha sana, nimefurahi. Ukoo wa Mrema, nashukuru sana kwa kunipokea. Mungu awabariki, awape maisha marefu. Nawapenda sana, asante.
Anasema kwake atafurahi, atamlisha, atamvisha na ataenjoy. Kwa kuthibitisha hilo, shemeji sio mchoyo. Shemeji hajaja mikono mitupu bwana. Amekuja na ua, lakini ili ua ndani yake lina tuvitu vitu fulani hivi, lina tuvitu vitu fulani ambavyo wadada wanapenda. Basi nikuruhusu kumkabidhi mkeo mtarajiwa tafadhali. Yes.
And for you, ninabadili mienendo yangu Baba.
For you, this is for you. Mwah. We.
Baby, for you, nina ukimbia ujana mama.
Hey. Na Mr. Mlaki.
MC Kato Kisha baby.